Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana Nguliwe na ubarikiwe.
Nyakati saba za mwanadamu
Yes.
za kushushwa na aibu.
Amen.
Nyakati saba za mwanadamu za kushushwa na za aibu.
Amina.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amen.
Kitabu kile cha Danieli sura ile ya 4 mstari wa 16 na kuruka 23 na kuruka 32.
Kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 16, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, na apewe moyo wa mnyama.
Moyo wake ubadilike, usiwe moyo wa binadamu, apewe moyo wa mnyama,
Nyakati saba zikapite juu yake.
nazo nyakati saba zikapite juu yake.
Yes.
23.
Nasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Tena kwa kuwa mfalme alimuona mlinzi, naye ni mtakatifu, akishuka kutoka mbinguni akisema, ukateni mti huu mkauangamize,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kateni mti huu na kuangamiza, ila
ila kiacheni kisiki cha shina lake
acheni kisiki cha shina lake kwenye ardhi,
katika ardhi, pamoja na pingu ya chuma na shaba
pamoja na pingu ya chuma na shaba
katika majani mororo ya kondeni,
katika majani mororo ya kondeni,
kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni,
ili kikatiwe maji kwa umande wa mbinguni,
na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni,
na sehemu yake iwe pamoja na wanyama wa kondeni.
hata nyakati saba zipite juu yake.
Rudia tena, sema hata nyakati saba zipite juu yake.
Hata nyakati saba zipite juu yake.
Sema amina nzuri.
Amen.
32.
Yes. Nawe utafukuzwa mbali na wanadamu,
Ehe. Na wewe utafukuzwa mbali na wanadamu,
na makao yako yatakuwa pamoja na wanyama wa kondeni.
nayo makao yako yatafanana na ya wanyama wa kondeni.
Utalishwa majani kama ng'ombe,
Utalishwa majani kama ng'ombe,
na nyakati saba zitapita juu yako, hata utakapojua ya kuwa
na nyakati saba zitapita juu yako. Huu mstari sasa unajibu, hata utakapojua ya kuwa
aliye juu ndiye anayemiliki
aliye juu ndiye anayemiliki
katika ufalme wa wanadamu,
katika ufalme wa wanadamu, naye
naye humpa mtakaye
humpa yoyote amtakaye, awaye yoyote.
awaye yote. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Ufalme
Yes.
ni cheo cha fahari, ni cheo cha juu, ni cheo cha heshima, ni cheo cha utawala.
Amen. Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina.
Amen.
Kuna ufalme wa Mungu ambapo Mungu ndiye mfalme kati ya miungu yote, yeye ni mfalme.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna ufalme wa wanadamu ambao ni cheo cha juu cha utawala cha mwisho kabisa cha mwanadamu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Hiki ni cheo cha ukuu, kutoka utumwani na kwenda kuwa mfalme.
Ndio. Amen.
Manake ndicho cheo cha juu cha heshima cha mwanadamu.
Yes. Amen.
Na kupitia ndoto ya Nebukadneza Tunaona Mungu anaonesha vipindi vinavyoambatana na matukio ya kushushwa na kutembea katika aibu katika nyakati saba zinapita juu yake.
Amen. Yes. Amen. Amina.
Manake unakuwa chini, umepoteza cheo cha ufalme, unaishi kama mtumwa, unaishi cheo cha aibu kwa vipindi saba vyenye huzuni,
Yes. Amen. Ndiyo. Kabisa kabisa. Huzuni. Yes. Yes. Yes.
vyenye maumivu, vinavyoambatana na aibu.
Ndiyo.
Na watu wengi sana wamedumu katika vipindi hivi, hawainuki, wako chini.
Amen. Yes. Ndiyo. Ni kweli.
Ukiangalia historia ya familia, hakuna mtu aliyewahi kuketi na wakuu, hakuna mtu aliyewahi kuwa kwenye cheo hiki kikuu cha ufalme, hakuna mtu aliyewahi kutawala kwenye mifumo ya biashara, kwenye mifumo ya uchumi, kwenye mifumo ya elimu.
Hakuna. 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 Hayupo. Yes.
Ni watu wameshikiliwa na roho hizi za utumwa kwa vipindi saba mara saba mara 70 kwenye maisha yao.
Kabisa kabisa. My, my, my.
Na miaka 70 ni miaka ya umri wa uzee, nguvu zimeshaisha.
Ndio. Ni kweli. Kabisa kabisa kabisa.
Kiserikali, kisheria, miaka 60 umesharetire,
Tayari. Yes. Yes.
wala huwezi kutumiwa na serikali.
Hawezi.
Wanaamini nguvu ulizobaki nazo ni nguvu za kutetea tetea maisha yako,
Ni kweli. Yes. Yes. Yes.
sio tena za kukimbizana, sio tena za kusimamiwa na kuongozwa kufanya kazi.
Sio.
Kama hukujitengenezea ufalme mwenyewe, umeshaanguka.
Amen. Kabisa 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 kabisa.
Utaenda mpaka mwisho wako wa aibu, uzee wa aibu.
Yes.
Pensheni utakula itaisha, utarudi kufanana na wale hawakusoma, wale ambao hawakuwahi kupata cheo, hawakuwahi kupata kazi.
Itaisha. Ndio. Ni kweli.
Kijijini unafanana nao.
Vile vile.
Nini kinatokea?
Yes.
Ni roho.
Amina.
Kama utakumbuka, tumekuwa tukipambana na roho saba za shetani zinazosimamiwa na yule joka mwenye vichwa saba na pembe 10,
Yes. Amen. Ndio. Yes.
na ni joka mwekundu.
Kabisa.
Na si vibaya tukamsoma kwa sababu anasimamia somo letu pia la leo, kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na mstari wake wa 3.
Amen. Yes.
Nasoma kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 3.
Ndiyo,
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni,
Yohana anaona ishara nyingine mbinguni.
na tazama, joka kubwa jekundu,
Ndiyo, kuna joka kubwa lenye rangi nyekundu.
alikuwa ana vichwa 7 na pembe 10,
Yeye alikuwa na vichwa 7 na pembe 10,
na juu ya vichwa vyake vilemba 7,
na juu ya vichwa vyake kuna vilemba 7.
na mkia wake wakakota theluthi za nyota za wake za mbinguni
Na huyu joka ana ajenda ya kukokota theluthi ya nyota za mbinguni kwa kupitia mkia wake na kuziangusha chini,
na kuziangusha katika nchi.
Yes.
kuziangusha katika nchi. Sasa juzi tulizungumzia vipindi 7 ambavyo ni vya anguko la wenye haki, ambayo ni kama tego la shetani kwa wabeba kusudi, watu waliobeba kusudi la Mungu.
Amen. Amen. Yes. Amina. Ndio.
Shetani anawekea vipindi 7 vya kuanguka.
Ni kweli.
Ile Amina unasema ni ndogo alafu inanikwamisha.
Amen.
Na andiko la msingi lilikuwa ni Mithali sura ile ya 24 na mstari wa 16 ambao tukisoma sio vibaya. Tusome.
Kitabu cha Mithali sura ya 24 na mstari wake wa 16.
Ndiyo. Ehe.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Kwa maana mwenye haki huanguka mara saba
Kwa maana mwenye haki huanguka mara 7
akaondoka tena tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mwenye haki huanguka mara 7 alafu akasimama tena.
Saba. Yes. Tena.
Unaposikia mwenye haki ni mtu aliyeokoka, tafuteni Kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote mtazidishiwa.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Manake huyu mwenye haki ni mtu aliyeokoka, ni mtu ambaye ameshateuliwa, lakini anawekewa mitego mbele yake ya kuanguka mara ngapi?
Ndio. Ndio.
7.
Amen.
Kufatana na mwezi wa 7 tunaishughulikia roho 7 za shetani.
Ndio. Amen.
Na shetani mwenyewe kama joka kubwa mwekundu, rangi nyekundu inawakilisha maagano.
Ndio. Amen.
Ya kwamba mnapofungwa kwenye maagano ya anguko mara 7, manake linakuwa ni agano liko kwenye familia.
Yes. Lipo.
Kuwe ni mtoto wa kike au wa kiume, atapita kwenye hilo anguko kwa sababu ni agano.
Kabisa kabisa kabisa.
Huyu ni joka, ana rangi nyekundu.
Amen.
Anaonesha anafanya kazi kupitia agano la damu.
Amen.
Manake ana makubaliano maalum ya damu, ya viapo vya damu katika familia.
Yes. Amina. Amen.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amina.
Huyu joka ana vichwa 7 na pembe 10.
Ndio. Yes.
Kama tutazungumzia habari la anguko mara 7, manake mwanamke aliambiwa, nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Ehe. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Huo utakuugonga uzao wa mwanamke kisigino. Unapogongwa na kichwa cha nyoka mwekundu kisigino, manake unatengenezewa anguko.
Ehe. Anguko.
Ukigongwa manake ni kufanyaje?
Yes.
Ni kuanguka.
Ndio.
Na watu wengi wameanguka kiagano, kiuchumi, wameanguka karama, vipawa na huduma.
Ni kweli kabisa. Ndio. Ni kweli.
Hata wakimwamini Mungu, wakiokoka, bado maanguko yanawafuata.
Ndio. Pale pale. Yes.
Kuanguka kumwacha Yesu, kuanguka katika zinaa, kuanguka katika ulevi, kuanguka katika uasherati.
Ndio. Ndio.
Ruka juu, sema hataanguka mtu tena.
Hataanguka mtu tena.
Piga sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu, sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Anna Francis.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Na ushuhuda wa kwanza, nilikuwa nimeumwa kama miezi mitatu, vitu vilikuwa vinatembea upande huu wa mkono wa kulia, vinatoka kwenye ubavu mpaka kwenye mguu.
Vitu vinatembea ndani ya mwili wako.
Vilikuwa vinatembea.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Baada ya maombi, kwanza nilienda hospitali nikatibiwa, lakini sijapata kuponywa.
Baada ya kufika hapa na maombi, nini Yesu amefanya?
Baada ya kufika mahali hapa, maombi pamoja na vifaa vya kiroho, basi nikatumia kama siku tatu. Siku ya tatu ile nilienda chooni nikamtoa mjusi.
Ukajisaidia mjusi.
Nikajisaidia mjusi mkubwa tu.
Kwamba wewe ulikuwa unasikia tu vitu vinatembea ndani ya mwili hujui, na vimekutesa kwa muda mrefu.
Ndio. Miezi mitatu.
Lakini baada ya kufika kwenye maombi, baada ya maombi na vifaa vya kiroho, umeenda kujisaidia mjusi.
Mjusi ametoka.
Na kuanzia hapo
Na kuanzia hapo nimepona.
Umepona kabisa. Inua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza na vile vigelegele vingine vikubwa. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili, Tena nilianza kuumwa moyo, moyo ulikuwa unaniuma sana. Na baadaye nilivyoenda hospitali wakaniambia moyo mkubwa.
Ukaambiwa moyo wako umetanuka.
Ndio, basi niliweza kutibiwa lakini sikuwa napata unafuu. Baada ya kufika kwenye maombi tena na kutumia vifaa vya kiroho, basi ni Mungu akaniponya. Kwa hiyo sasa nimepona, moyo uko sawa sawa.
Umepona kabisa. Moyo uko sawa sawa.
Nilikuwa nashindwa kula lakini sasa hivi nakula vizuri.
Unangoja nini kwenye kiti chako? Ungenyanyua mikono juu. Hebu piga yale makofi mengine makubwa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwanamisi Mohamed Timamy.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Nilikuja hapa nikiwa ninasumbuliwa na uvimbe ambao ulikuwa chini ya siri.
Sehemu za siri.
Sehemu za siri. Kwa muda takriban nilikuwa natembea nao kama miaka 3.
Sawa.
Nilipotoka huko kote nimetembea, lakini nilipokuja mahali hapa katika mwezi wa, nilikuwa nakuja kwenye ibada, nakuja hivyo katika hali yangu ambayo iko mbaya sana.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Kilichotokea, nilikuwa nimekaa pale, baba akanisimamisha akaniambia, mama simama.
Kuhani akakusimamisha katikati ya ibada.
Ilikuwa mwezi wa pili, kuhani akanisimamisha katikati ya ibada.
Ndio.
Akaniambia, mama, nakuona umeoza. Hiyo ni kansa ambayo umetegewa.
Ndio.
Na kweli nilikuwa nimeoza, maana hata nilikuwa nikikaa natoa harufu.
Ngoja, huo uvimbe manake ilifika hatua soka unatoa harufu mbaya.
Natoa harufu. Hata nikija hapa kanisani nakuja na nguo za ndani kama 10. Kila wakati naenda kubadilisha chooni.
Kwamba ulikuwa unatokwa ni usaha sasa au ni nini?
Unatoka na maji maji tu.
Machafu.
Machafu. Lakini baada ya kupewa vifaa vya kiroho na baba na maombi ya baba, nikafanyiwa, baba akaniambia usiogope mama.
ndio Nini kikatokea?
Nenda hospitali. Nimeenda hospitali, nimefanyiwa operation. Operation iliyofanywa mimi naona sikufanya mimi wala hawakufanya madaktari, bali nikatoka salama kabisa.
ukatoka salama kabisa.
Naona baba yangu Musa Richard Mwacha alinisimamia.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena ile amina nyingine ya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ahadi Ayubu Ringo.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, baada ya mwaka mmoja nilishangazi zangu wote walinitenga na dada yangu mtoto babangu mdogo. Lakini kupitia maombi ya hapa, kila nikija nilikuwa naandika maombi.
Sawa.
Na jiwe la moto.
Nini kimetokea?
Shangazi yangu alinitumia message aliniambia, mwanangu njoo. Kabla sijaenda alichukua jiwe la moto nikalinenea nikaenda. Shangazi alinipokea vizuri na wakati niko
Kwa hiyo sasa kwa kifupi ni kwamba baada ya maombi ya kuhani na kuhudhuria ibada, mahusiano na shangazi zako yamerudi vizuri Makofi yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
kabisa.
Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili ni namshuhudia baba yangu. Nilipigiwa simu mwezi wa 5 kwa baba yangu ni mgonjwa sana.
Sawa. Alikuwa anaumwa nini?
Moyo ulikuwa ni mkubwa, kwa hiyo hajiwezi kwa chochote.
Sawa. Ndio.
Akapelekwa hospitali, akawekewa mashine ile ya kupumulia.
Ndio.
Akawa hawezi kwenda chooni, kuoga, hawezi chochote.
Kwamba ikafika sasa hatua akawa hajiwezi kabisa.
Hata kula hawezi.
Nini Yesu amefanya baada ya maombi?
Mimi baada ya kupigiwa simu nikachukua vifaa vya kiroho, nikaenda navyo nyumbani kule.
Ndio.
Nikaenda navyo hospitali siku ya pili yake. Nilimkuta baba yuko na hali mbaya,
Baada sasa ya kutumia vifaa vya kiroho, nini Yesu amefanya?
Kesho yake ndivyoenda kumuona baba amenyanyuka mwenyewe, ameenda chooni mwenyewe na mipira ile imekatolewa. Na kula anakula vizuri kabisa.
Anakula vizuri kabisa.
Yes, na siku ya tatu yake alipata ruhusa akaenda nyumbani.
Kwa hiyo yuko mzima kabisa.
Yuko mzima. Na ile siku nilipompaka yale mafuta, ndivyorudi nyumbani, chumba alichokuwa analala waliibuka siafu wale wakubwa Wengi sana.
Wakaibuka wote. Na kuanzia hapo baba amepona.
Nikamwagia maji yale mfuniko mweupe.
Na baba sasa amepona.
Anaendelea vizuri.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Majina naitwa Esther Paulo.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda mbili.
Wa kwanza?
Shuhuda ya kwanza kuhusu mwanangu Junior. Mwanangu tangia nimemzaa hajaongea mpaka miaka 5.
Miaka 5 haongei, ni bubu.
Haongei chochote.
Alikuwa bubu kabisa, haongei.
Haongei. Akisema neno moja kwenye ulimi wake natoka kidonda.
Ngoja. Yaani siku akitamka neno
Sema neno kidonda kinatoka kwenye ulimi, basi tena hasemi
haongei tena.
Nikaja katika ngome ya Yesu.
Ndio.
Nikachukua kadi ya nguzo ya mwanangu.
Ukawa umemchukulia kadi ya nguzo.
Ndio.
Nini sasa kimetokea?
Nikachukua na vifaa vya kiroho.
Ndio.
Mtoto wangu kaongea sasa hivi anaongea.
Anaongea vizuri kabisa.
Sana.
Mtukuze tena Yesu kwa makofi mazito na vile vigelegele vikubwa. Ushuhuda pili, spidi.
Ushuhuda pili kuhusu kakaangu, ana pumu miaka 10.
Alikuwa anasumbuliwa na pumu kwa miaka 10.
Miaka 10.
Nini kimetokea baada ya maombi?
Nikachukua vifaa vya kiroho nikatuma kijijini, amepona.
Kapona kabisa. Ongeza tena makofi mengine mengi na vigelegele vikubwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Unaitwa nani?
Naitwa Janet Evariste Bantulaki.
Una shuhuda ngapi?
Shuhuda yangu ni moja. Mimi nilipewa jina la bibi yangu kijijini nilivyozaliwa, lakini nilivyokuwa mkubwa nikajua nimepewa bibi yangu, nikalikataa hilo jina. Nikajipa jina langu mwenyewe Janet.
Ndio.
Ambalo nilipata kibali hapa nikabatizwa nikawa naitwa hilo jina.
Sawa.
Sasa bibi yangu akaja akafariki. Wakati nalibadilisha alikuwa hajakufa, akawa amenichukia. Sasa alivyofariki wakaniletea sanda. Mimi sikuenda kijijini kuzika.
Wakakuletea sanda.
Dada yangu akaletea sanda. Akasema kwa sababu bibi yangu wewe umechukua jina lake, kwa hiyo tumekuletea sanda. Ili sijui ili weje. Ila mimi nikaikataa ile sanda nikampa mama yangu, akamrudishia dadangu airudishe kule kijijini.
Sawa.
Baada ya juzi ni wakati naandaa nguo za kuleta hapa za yatima, ndio nikaikuta sanda hii hapa tena.
Ukakutana nayo pale pale kwenye nguo zako.
Kwenye nguo zangu.
Wakati ilisharudi. Ilikuwa ni lini hiyo ulipopewa? Mwaka gani?
2013.
Toka 2013. Na uko hujawahi kuiona kabisa hata siku moja.
Sijawahi kuiona, alafu na kidude kimoja hapo kama.
Ulipoamua tu kwamba ujongamanishe na sadaka kwa ajili ya kusaidia yatima na wajane, Yesu akakufichulia na kile kilichokuwa ndani yako.
Ndio, ndio.
Ongeza tena makofi mengine mazito na vigelegele vikubwa. Piga tena amina nyingine nzito.
Emburuka juu, sema kila msiba.
Kila msiba
waliopanga kuleta
kwenye maisha yangu,
piga sauti sema uwarudie wenyewe.
Uwarudie wenyewe.
Inua sauti sema uwapate wenyewe.
Uwapate wenyewe.
Kwa damu ya nani?
Ya Yesu Kristo Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni ni kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya mizimu, kiboko ya mashetani, kiboko ya majini, kiboko ya laana, kiboko ya matatizo sugu. Ruka juu sema Yesu kiboko.
Yesu kiboko.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana ikiwe.